Some habibu yaweke kitwani, ndiwe mtabibu niwapo tabani, ndiwe mtabibu niwapo tabani, sioni aibu kuyanena sini, ningakuwa bubu mungao na shani, mimi ngehutubu kwa zanda mwini, mimi ngehutubu kwa zanda mwini. Mtamu ama si tamu? Asante. Na tumenaisiwa kwamba tukipende Kiswahili, tukieneze Kiswahili, haijalishi uko katika taaluma gani. Kama mimi ninayezungumza, sio mwalimu, sio mwanahabari, mimi ni fundi umeme, lakini nakipenda Kiswahili na ndio maana niko hapa. Mkononi lipo shairi lake Bwana Wambugu Yusuf, nahodha wa kipindi cha Ulingo wa Mwandishi katika runinga ya TV47. Jina lake la utunzi anaitwa Malenga wa Mlimani. Shairi hili amelipa mada Kiswahili Kileleni. Makinikeni nami hadi tama ya tamati. Ni bashasha ya hatua ufanisi kufikia, japo kwingi kujikwaa na makovu kakuja, hatimaye ukakwea na malengo kutimia. Kiswahili kimepaa kinatawala dunia. Nchini twajivunia mchango wa Kiswahili, umoja chatuletea makabila mbalimbali. Kupatana si balaa, twasemezana ali. Kiswahili kimepaa lugha yetu patanishi. Katiba inaridhia Kiswahili ni muhimu, faraja yatuletea lugha yetu yenye tamu. Afisini inafaa kutumika kwa hamumu. Kiswahili kimepaa, Kenya kimeshika kasi. Tumejenga jumuiya Afrika Mashariki, Kiswahili chazagaa kote kote kwa mikiki. Dunia yakitambua, katu nyuma hakibaki. Kiswahili kimepaa, ndilo jivunio letu. Kofia na wavulia UNESCO hongerani, siku mkatutengea Kiswahili kuthamini. Julai 7 menga kama jua duniani, Kiswahili kimepaa lugha ya kimataifa. Pa Kiswahili papa hadi kileleni, kwea Kiswahili kwea tawala ulimwenguni. Wadau juhudi tia, Kiswahili tukuzeni. Kiswahili kimepaa, kamwe kisirudi nyuma. Kisha lipo shairi la pili, sijamalizia hapo. Lipo shairi la pili.